Ukiangalia katiba ya sasa, ukaangalia rasimu, ukaangalia katiba inayopendekezwa, tofauti sio kubwa sana. Rasimu na tume na katiba inayopendekezwa, mambo mengi yamo katika katiba ya sasa. Ni mambo machache ambayo mapya yanakuja kwenye rasimu na kwenye katiba inayopendekezwa. Lakini mambo yale ni muhimu, mambo muhimu, na lazima tutakapofika wakati wa kuamua tuwekee uzito. La kwanza ni swala la maadili. Wananchi walizungumza kwa uzito sana kuhusu maadili. Walisema maadili katika nchi yetu yameporomoka. Yameporomoka katika jamii, lakini hasa yameporomoka kwa upande wa uongozi. Na wakataka swala hili liwekwe kwenye katiba, tuone tunafanya nini ili kuimarisha maadili ya taifa. Halikuwa swala rahisi kuweza kuona unakuwa na vifungu kwenye katiba vinavyoshughulikia maadili, lakini kufuatana na mapendekezo yaliyokuwa anafanya, tume iliweka vifungu vinavyohusu maadili. La kwanza ilisema ili kujenga maadili lazima nchi hii iwe na utamaduni wa aina yake, na kujenga utamaduni huo inazidi kuzingatia mambo fulani fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ilikuwa kwenye katiba, hakukuwapo na swala linalohusu maadili. Kwa hiyo tume ilichofanya kwanza ilisema ili tujenge utamaduni wa maadili mema tuwe na misingi imara, na ikaweka kitu inaitwa tunu kwenye katiba, kwamba kama taifa litazingatia tunu zifuatazo, tutajenga utamaduni ambao utaimarisha maadili. Nasema kwanza, jamii ijali utu, kwamba watu wote ni sawa na kila mmoja anastahili heshima yake, uwe humo. Uzalendo, uadilifu, uaminifu, kuenzi lugha yetu ambayo inatuunganisha na mingine. Akasema hii ni misingi ambayo inaweza kufanya taifa likawa na utamaduni unaoimarisha maadili ya nchi. Lakini haikuishia hapo. Akasema ili tuwe na msingi huu inabidi uwekwe utaratibu wa kuweza kuyasimamia, na wanaosimamia ni viongozi. Kwa hiyo lazima tuwe na misingi ya uongozi, kwamba kama unaingia kwenye uongozi kuna misingi fulani fulani lazima uifuate, ikiwa ni pamoja na miko ya viongozi. Na tatu, kuwepo na chombo ambacho kitasimamia utendaji wa mambo haya. Hiyo ni sehemu moja kubwa ambayo inabidi tuiamue, kwa sababu kwa sasa hivi haiko katika katiba yetu. Inabidi tuingie. La pili ambalo lilizungumzwa sana na wananchi ilikuwa ni mamlaka ya utawala. Wananchi walizungumzia kwa uzito kwamba ni muhimu kuimarisha mihimili ya dola, kuimarisha mihimili ya dola, uwe na serikali ambayo ina uwezo wa kutekeleza mambo ya nchi, uwe na bunge huru ambalo linaweza kusimamia serikali, Na uwe na mahakama ambayo inaweza kutoa haki. Kwa hiyo swala la madaraka hii ilizungumzwa, na utaona kwa mfano alisema ili kuimarisha hii mihimili na iwe huru, isiingiliwe, mmoja isiingilie mwingine, bunge liwe ni bunge, serikali isiwe sehemu ya bunge. Na akasema ni vizuri sasa mawaziri wasiwe kwenye bunge, mbunge asiwe waziri, ili utakuwa na serikali kisha una bunge na kila muhimili unafanya kazi zake kwa uhuru kabisa, kwa kutegemeana, na mahakama iwe huru na ipewe uwezo, na tukasema hata muundo wake kwamba uongezewe, uwe na mahakama ya juu juu ya mahakama ya rufani, na pia ipate uwezo, madaraka kamili ya kusimamia fedha zake. Na kwa upande wa serikali pia tulisema lazima kuangalia madaraka na mamlaka ndani ya serikali, kwamba wakati tulipopata uhuru na hata tulipobadili katiba tukawa ni jamhuri sasa, rais alipewa madaraka mengi sana. Rais wakati ule alikuwa na madaraka makubwa. Kwanza kulikuwa na sheria ambazo zinampa madaraka ya kuwatia watu kizuizini bila kupitia utaratibu wa kimahakama. Alikuwa anaweza kuwahamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ikatungwa sheria ambayo ilimpa madaraka hayo ya kuwatia watu kizuizini. Alikuwa na madaraka ya kuteua maafisa wengi sana. Mwanzoni pale hata baadhi ya wakurugenzi ndani ya serikali walikuwa wanateuliwa na rais. Jinsi ilivyokwenda, ikaonekana utaratibu ule ilibidi uangaliwe. Na rais wa wakati ule akaliona hilo, akaanza kufanya utaratibu mpya wa kutumia madaraka haya. Serikali ilijenga taasisi, ilijenga taasisi ya utumishi wa serikali, ilijenga jeshi, ilijenga jeshi la polisi, jenga idara ya usalama, ikawa imara kabisa inafanya kazi. Kwa sababu kwa sasa tulikuwa na taasisi hizi, ikaonekana hakuna haja ya rais kuwa na madaraka haya kwamba lazima atumie sheria kuwatia watu kizuizini, kwa sababu ilikuwa watu ambao wangetiwa kizuizini ni wale ambao wangehatarisha amani ya nchi. Lakini kama una taasisi hizi na zinafanya kazi, hakuna haja ya rais kufanya hivi, kwa sababu utakuwa na polisi watakuwa wanajua hali ilivyo yanayotokea katika jamii, utakuwa na idara ya usalama, utakuwa na jeshi, watajua kama kuna dalili zozote za mtu anataka kuhatarisha amani ya jamii, atashughulikia. Kwa hiyo pole pole rais akaacha kutumia madaraka yale. Na Rais Nyerere miaka ile ya mwisho ile ya kwake ile hakutumia madaraka ya kuwatia watu kizuizini, na wale waliokuwa kizuizini wakaondolewa. Yeye ameondoka, hakukuwa na mtu yuko kizuizini, na viongozi waliofuata nao hawakutumia ile sheria. Hii ilikuwa ni upande mmoja wa kutumia haya madaraka. Lakini kwa upande wa uteuzi, Rais mwenyewe alisema kwamba anateua watu wengi mno ambao hawafahamu wala hawasimamii, nidhamu yao haisimamii. Akaona kwa utaratibu ule kulikuwa na hatari ya kuteua watu ambao hawana sifa ama uwezo. Ikawa inaingia hata dalili za rushwa, kwamba kwa kuwa ni rais ndiye anateua na analetewa mapendekezo na watu wengi, inawezekana mtu akaenda akamhonga kiongozi fulani ili aende kumpigia debe ateuliwe. Ama mtu ana jamaa yake anaona msaidie, anakwenda kumpigia debe. Akasema hapana, kama ingekuwa ikiwa ni mwanajeshi, yeye atateua makamanda wa juu hapa, CDF na zake juu hapa, wengine wale watashughulikiwa na tume na baraza la ulinzi na usalama. Kwa hiyo anateua mkuu wa majeshi na chief of staff na wale wengine hawa hashughuliki nao. Hakushughulika na kwamba sijui aende kumteua kamanda wa brigade mahali fulani. Akasema hiyo watafanya huko. Kwenye polisi akasema atateua wa juu hapa, IGP na viongozi wa juu hapa. Wengine hao tume ya polisi itawashughulikia. Sasa katika mjadala wa mambo ya katiba ilikuwa ni kupunguza haya madaraka ya rais. Labda niongezee hata kwa upande wa siasa. Kwa upande wa siasa ilikuwa pia rais ndiye kila kitu, ndiye anayeamua. Atakao kuwa nao baraza la mawaziri nini ni wasaidizi tu. Lakini mambo mengine anasimamia sera, anasimamia na utendaji. Ikaonekana ni ngumu sana kwa rais kusimamia utendaji peke yake. Matatizo ya utendaji ni mengi sana. Kwa hiyo kila mtu, kama kila msaidizi, kila waziri akipata tatizo ni kukimbia kwa rais, ikaonekana inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo kukawa na mjadala na uliongozwa na rais mwenyewe mpaka akafikia mahali tutafute, na nakumbuka hili vizuri kwa sababu wakati ule miaka ile ya mwisho ya kwake ile alitutuma mimi na mzee Msekwa kwenda nje kujifunza uzoefu wa nchi nyingine katika mambo haya, na akatuelekeza akasema hasa mwende Ufaransa, kwa sababu tumesikia Ufaransa rais ana madaraka na waziri mkuu ana madaraka. Sasa hayo madaraka wanagawanya vipi? Na tulikwenda Ufaransa, wakatueleza utaratibu wao kwamba rais yeye ndiye mkuu wa nchi na sera zake ndizo zinatekelezwa. Swala la sera, uamuzi wa sera ni wa rais. Atapata mawaziri watamshauri na nini, lakini yeye ndiye ataamua sera. Pia anashughulikia na mambo ya ulinzi na mambo ya nje. Mambo ya maendeleo, maendeleo ya uchumi, maendeleo ya jamii yako mikononi mwa waziri mkuu, yanasimamiwa, utekelezaji wake unasimamiwa na waziri mkuu. Na kwa katiba yao ya wakati ule ilikuwa inasema waziri mkuu, rais anaunda baraza la mawaziri kwa kushauriwa na waziri mkuu. Lakini maana yake ilikuwa ni kwamba waziri mkuu ndiye anaunda baraza la mawaziri. La tatu ambalo limekuwa linashughulikiwa sana na ndio hasa vyama vya siasa vilikuwa nakazania sana ni mambo ya uchaguzi. Hili sina haja ya kueleza kwa kirefu, Kwa sababu limezungumzwa sana kwamba tunataka tume huru, mazingira ambayo yanaweza kuwezesha uchaguzi ukawa huru. Ni eneo, pamoja na kwamba kuna sheria sasa zimepitishwa, bado itakapokuja kuzungumzia katiba lazima liingizwe kwenye katiba mambo yote yanayohusiana na uchaguzi. Na la nne ambalo ni muhimu sana kwa umoja wetu ni swala la muungano. Hili swala la muungano limezungumzwa kwa miaka 30 tangu wakati wa tume ya Nyalali. Tume ya Nyalali, G55, tume ya Kisanga, tume ya mabadiliko ya katiba. Ni swala ambalo limezungumzwa sana, limezungumzwa sana, na mazungumzo yote kwa miaka hiyo 30 imekuwa ni juu ya muundo wa serikali. Na baada ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kukabidhi taarifa yake, swala kubwa lililozungumzwa wakati ule na ambalo liligawa watu ilikuwa ni swala la muungano. Bado lipo muungano ni imara, lakini hilo tatizo lipo. Kwa hiyo hili inabidi nalo liangaliwe tutakapo fika mwaka 2025, nazo tuzungumze, tufikie uamuzi, Haya maeneo haya manne ndiyo makubwa katika swala hili la katiba mpya. Ni masuala machache yanaingia, lakini yana uzito wa pekee, na kama ilivyopendekezwa, yakishakubalika ile katiba mpya lazima iidhinishwe na wananchi. Kwa hiyo uamuzi wa masuala haya ni muhimu sana, kwa sababu ndio itakuja kudetermine hiyo katiba mpya inakuwaje. Na ndio ninayosema kwa mambo kama haya mashauriano lazima yaendelee. Mashauriano yaendelee ili tukimaliza uchaguzi tuwe tu tunaweka utaratibu wa kufanya maamuzi, lakini sio kuanza mjadala mpya. Kuanza mjadala mpya itachukua muda mrefu na nchi haitakuwa imetulia.